Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Yahweh Elohim au Tumsifu Mungu. Na leo basi tutakuwa pamoja katika kipindi hiki, lakini tunakuletea program maalum ambayo tutazungumzia zaidi tofauti ya dini na ufalme. Na kama kawaida basi utakuwa nami balozi wa ufalme Dr. Godwin Gunewe kukuletea basi program hii utofauti au tofauti ya ufalme na dini au na madhehebu. Ni vema watu wakafahamu kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni na dini na madhehebu. Ni vitu ambavyo haviendi pamoja. Ufalme wa Yahweh Elohim ni ufalme kwa maana nchi ni serikali, ina jeshi, ina raia, lakini dini au madhehebu ni vikundi vilivyotengenezwa na idea za watu ili kwa ajili ya kuamini kitu fulani na kwa ajili ya mipango yao, lakini yenyewe dini sio serikali. Kwa hiyo tumekuwa na mfululizo wa programu hii. Tulianza na episode ya kwanza mpaka leo tunaingia episode ya 9. Na kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kufuatilia basi programu hii, ningewaomba basi waweze kufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube. Star TV iko live YouTube katika programu hii. Kwa hiyo unaweza tukaenda YouTube ili upate mfululizo wa vipindi vya nyuma, ili upate angalau ile taswira nzima ya nini ambacho tunachozungumzia katika programu hii ya tofauti ya dini na ufalme. Na utaanza na episode ya kwanza mpaka episode ya 8, na leo basi ni episode ya 9. Kwa hiyo utakwenda YouTube pale utatafuta tofauti ya dini na ufalme, zitakuja zile episode zote. Kwa hiyo utachagua ya kwanza mpaka na kuendelea. Kwa hiyo naomba usikose kuweza kufuatilia ili uweze kupata mtazamo mzima wa kile tulichokusudia watu wakielewe, na hapo ndipo basi unaweza ukauliza maswali. Na wiki iliyopita tulikuwa na episode ya 8 na tulizungumzia maisha ya mwanadamu nje ya ufalme. Tukaona vitu vingi sana vilitokea kwa mwanadamu. Cha kwanza, mwanadamu alipoteza serikali, alipoteza ufalme, kwa maana kwamba alipoteza territory, yani hii kingdom, hili koloni la dunia alilipoteza, ambao ndio utawala wake au ni eneo lake la utawala aliyokabidhiwa na babake Yahweh Elohim, mfalme wa mbinguni. Lakini pia akapoteza nguvu ya kuitawala dunia, power to dominate, yani kingship. Kwa hiyo alipoteza hivyo vitu viwili muhimu sana. Na akapoteza tu kwa ujumla maisha, akapoteza kabisa life, ile maisha ya kifalme aliyokusudiwa tangu mwanzo. Kwa hiyo aliyapoteza, lakini alipoteza pia aina moja muhimu sana ya serikali inaitwa ecclesiastical political system, au mfumo wa kisiasa wa kiserikali unaoitwa ecclesia, ambao watu wengi wa kidini wametafsiri kama kanisa na au church wa Uingereza, lakini sio maana halisi. Lakini ecclesia maanake ni jopo la watawala waliochaguliwa na mtawala mkuu kwa ajili ya kumwakilisha mtawala mkuu. Kwa hiyo wafalme wadogo wanachaguliwa na mfalme mkuu. Kwa hiyo Adamu alichaguliwa na baba yake, jamii ya Adamu, wanadamu walichaguliwa na baba yao Yahweh Elohim, ili waweze kuweza kumwakilisha serikali ya baba yao hapa duniani. Wao baba yao akitawala mbinguni, lakini wao wanatawala duniani. Kwa hiyo Adamu na Hawa pamoja na watoto wengi wangezaliwa ambao majina yao yapo kwenye kitabu kile cha maisha, ilikuwa ndio eklesia ya serikali ya mbinguni, yani jopo la watawala wanaomwakilisha mfalme mkuu. Kwa hiyo hii serikali wakaipoteza. Kwa hiyo tunaweza kuona nje ya ufalme mwanadamu akaanza sasa kutafuta kile kilichopotea ndani yake. Ndio maana unaona shetani akaanza akashinikiza idea mbalimbali mpaka wanadamu wakaanza kutafuta dini. Dini ni mchakato wa mwanadamu kutafuta kilichopotea, lakini hawezi kukipata kwa sababu utawala au serikali huwezi kuipata kwenye dini, unaipata kutoka serikali ya mbinguni. Kwa hiyo ndio maana unaona tuliona jinsi gani dini zilivyozaliwa baada ya Adamu kupoteza ufalme, na tukaona jinsi gani mnara wa Babeli, idea nzima ya dini na madhehebu ilianzia katika ule mnara wa Babeli. Nilifafanua katika episode ya 8. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia ili uweze kwenda sambamba na mimi katika kuweza kupata kile ambacho serikali ya mbinguni imekusudia tuweze kukipata. Sasa leo katika episode ya 9 tunakwenda kujifunza zaidi mpango wa serikali ya mbinguni wa kurejesha ufalme wa mbinguni hapa duniani. Maana Adamu na Hawa waliupoteza ufalme. Sasa serikali ya mbinguni iliamua kuweka mpango wa kurejesha ufalme wao hapa duniani kwa watoto wao. Na mpango huu nitaufafanua kwa upana sana ili kila mmoja aweze kuelewa nini ambacho kimekusudiwa. Labda kabla Jikita kufafanua hilo ambalo tumekusudia kujifunza leo, naomba tu niwashauri wale wote ambao wana kiu ya kupata maarifa kwa upana sana. Muda wetu ni mdogo sana wa lisali moja kuweza kujifunza vitu vyote. Kwa hiyo ni nzuri sana ukatafuta vitu ambavyo nimefundisha kwenye YouTube, lakini ukatafuta pia na vitabu ili upate angalau kwa upana sana kile ambacho tumekusudia, kwa sababu muda wetu ni mdogo sana wa kufafanua kila kitu, kwa sababu elimu ya ufalme ni pana. Kwa yule mwenye kiu ya kutaka kujua vitu vya mbele huwezi kuvijua kwa haraka haraka. Kwa hiyo ni lazima either usubirie hizi episode au uanze kutafuta vitabu. Tusiwe wavivu wa kuweza kutafuta maarifa. Haya ni muhimu sana. Na mwanadamu, kitu pekee ambacho kinaweza kumharibu mwanadamu ni maarifa, taarifa. Taarifa ina uwezo wa kumharibu mwanadamu na taarifa ina uwezo wa kumuinua au kumpa maisha mwanadamu. Na shetani anajua hii, ndio maana kitu pekee ambacho kinaweza kumharibu au kudestroy mwanadamu ni information na si kitu kingine. Silaha pekee inaweza kudestroy maisha ya mwanadamu au kuharibu maisha ya mwanadamu ni information. Kwa hiyo ndio maana ukikosa information inayohusu maisha yako ya kiutawala hapa duniani, namna ya kutawala dunia, maana ni kwamba ndio kuisha kwako au kuharibikiwa kwako, kwa sababu shetani anajua mwanadamu akirudi katika ufahamu wa kujua kwamba yeye ni mtawala, alidesainiwa na alipewa koloni kuitawala dunia na kuimiliki na kuidhibiti dunia, shetani anaogopa kabisa kwamba hataweza kupenya duniani. Elimu pekee inaweza kumpa maisha na kumpa power au kumpa utukufu, tunaita doxa au kabod, au ule ujazo halisi ambao mwanadamu amekusudiwa na serikali ya mbinguni, ni elimu ya ufalme peke yake. Ndio maana habari njema ya ufalme ni muhimu na si habari za dini na madhehebu, wala kwa sababu dini na madhehebu wanafundisha vitu kwa vifungu vifungu ambavyo vyenyewe havikupi muunganiko wa maisha. Kwa hiyo utakuta wewe unafundisha somo hili, somo hili, somo hili. Kwa hiyo unakuta vile ukiunganisha upati maisha. Lakini elimu ya ufalme ni elimu ya nchi yenyewe, haibadiliki, iko vile vile. Kwa hiyo inakupa ile mlolongo mzima wa mafundisho na maisha kwa ujumla. Ndio maana ni elimu pekee yenye maisha, elimu ambayo inakupa ile ujazo halisi uliokusudia, ni elimu ya ufalme. Na usikubali elimu nyingine zaidi ya elimu ya ufalme, elimu ya kutawala kile ambacho mzee wa mbinguni amekusudia katika maisha yetu. Sasa tukiendelea na programu yetu hii katika mwendelezo wetu, mpango wa kurejesha ufalme wa mbinguni hapa duniani, pia kuna kitu napenda nikiweze kukiweka kufafanua, ambacho hiki kitu nilipaswa kukifafanua katika episode iliyopita ya 8. Na hiki kitu ni pale katika Mwanzo 11. Tunaweza kuona pale jinsi gani ambavyo watu wengi wametoa tafsiri kwamba lugha zote duniani zilianzia katika mnara wa Babeli. Hili fundisho ni potofu, naomba usiamini kitu kama hiki, ni uongo, ni tafsiri potofu, na tafsiri potofu ipo kwenye Kiingereza, lakini ipo kwenye tafsiri ya Kiswahili pia. Hizi ni tafsiri potofu, haikuwa hivyo. Asili ya lugha haikuanzia kwenye mnara wa Babeli. Umeona? Hapa walikuwa wanazungumza kitu kingine, na naomba nifafanue kwa haraka haraka alafu tuingie kwenye lile ambalo tumekusudia kujifunza leo. Ukisoma Mwanzo 11:1, Kiebrania inasema hivi: Vahi kol haaretz safa ihad udvalim ahadim. Kiebrania inasema hivi: Vahi kol haaretz safa ihad udvalim ahadim. Sasa hapa inasema hivi, hapa unaposikia kwa Kiebrania neno haaretz haimaanishi kwamba, inaweza kumaanisha kwamba ni dunia yote ardhi, lakini inamaanisha pia kaeneo fulani ka nchi. Kwa hiyo hapa walikuwa wanazungumzia, haimaanishi kwamba dunia yote ilikuwa na lugha moja. Wametumia neno safa ihad, sio kwamba hapa dunia ilikuwa na lugha moja, hapana. Ni kuna eneo lile linaitwa eneo la Shinar, ambapo kina Nimrod walianzisha ufalme huu pale Shinar, walipoenda kujenga ule mji, ndio ni eneo dogo. Eneo hili linapatikana maeneo ya Iraq. Kule Iraq ndio eneo ambalo mnara wa Babeli ulijengwa. Maeneo ya Baghdad, ukienda Baghdad maili 50 kusini huku, maili 50 ndio unakuta eneo ambalo ulijengwa mnara wa Babeli, ndio eneo ambalo lenyewe. Kwa hiyo ni Iraq, Baghdad maili 50 kwa chini. Kwa hiyo haka ka eneo ndiko ambapo kina Nimrod walienda pale kujenga ule mnara wa Babeli. Ni eneo dogo la Iraq, maeneo ya Baghdad, kusini mwa Baghdad, maili 50. Kwa ile eneo ndio linaitwa, palijengwa pale mnara wa Babeli. Kwa hiyo hao watu sio kwamba walikuwa na lugha moja kwa maana lugha ya kuongea. Hii ni lugha ya picha, wametumia na Safa Ihad. Walikuwa na Safa Ihad pamoja na Udvalim Ahadim. Safa Ihad lugha moja, kwa maana walikuwa na mshikamano huu mmoja, Yani walikuwa plan yao ni kufanya kitu kimoja, na imeongezwa Kiebrania hapa Mwanzo 11:1, Udvalim ahadim, yani walikuwa na speech, mshikamano mmoja, yani manake walikuwa na mpango mmoja. Manake walipotumia safa ihadim walimaanisha lugha moja, kwa maana kwamba walikuwa na mshikamano mmoja, lakini udvalim ahadim manake walikuwa na, yani wanaongea kitu kimoja, kwa maana walikuwa na mpango mmoja. Kwa hiyo haikuwa kwamba hawa watu walikuwa wanaongea lugha moja kwa maana kwamba kulikuwa kuna lugha moja. Hawa watu walipatana, walikuwa ni jamii moja, ni ufalme, ni familia moja. Kwa ndio wakaamua kujenga mnara. Na ukisoma ule mstari wa 9 anasema Mwanzo 11:9 anasema Alken Kalashma Babel Kisham Balal Yahweh Sefat Kolharet. Anasema hivi, Yahweh Elohim akajaribu alifanya aliwa confuse, aliconfuse. Wametumia neno Sifat Kohalet, lugha moja, yani walitumia neno the language, yani lugha ya lile eneo. Maanake ule aliconfuse ule umoja, sio lugha kwa maana ya lugha za dunia, ni ule umoja wao, yani ule mshikamano wao aliuconfuse, akafanya kitu kinaitwa balal. Ile balal Kiebrania maana yake ni kuconfuse, kuconfound, kuchanganya watu wasioelewana ili wasipoteze muda ya kutengeneza misingi isiyokusudiwa na serikali ya mbinguni ili watawanye waende wakatawale dunia, kwa sababu mpango ilikuwa ni kutawala dunia. Kwa hiyo akawafanyia kitu Kiebrania kinaitwa balal, ndio ilitumika hapa, na ile balal ndio mahali pale pakaitwa Babel. Maana yake alifanya balal. Babel inatoka neno balal kwa maana aliconfuse, ndio eneo lile linaitwa kama eneo ambalo Bwana aliwa confuse, aliwatawanya, aliwachanganya ili wasiendelee kupoteza muda pale. Ndio hasa tafsiri yake. Kwa alicho confuse, aliconfuse kitu kinaitwa aliconfuse kitu kinaitwa mstari wa 9 hapa, Sefat Kol Haaretz, yani maana yake ni lugha moja ya lile eneo, yani ule mshikamano mmoja wa ile eneo ndio aliotawanya. Kwa hiyo sio kwamba dunia lugha zilianzia hapa, hapana. Lugha zilizaliwa kabla ya hapa. Hii ni sura ya 11. Lugha zilizaliwa katika ile Mwanzo 10, wakati Mwanzo 10 ukisoma ile Mwanzo 10:5 unaweza kuona jinsi gani ambavyo katiba ya ufalme au Biblia inazungumza. Nitasoma Biblia, nitatumia Biblia ya chama cha Biblia kwa sababu ipo kwenye hapo haraka haraka hapa, umeona. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo 10:5 unaweza kuona kwa hao huku lugha ndio zilizaliwa kabla hata mnara wa Babeli. Anasema hivi, kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyika kwa nchi zao, kila mmoja kwa lugha yake, kwa jamaa zao, kufuata mataifa yao. Mwanzo 10:20 inasema hao ndio wana wa Ham kufuatana jamaa zao kwa lugha zao katika nchi zao kufuata mataifa yao. Mwanzo 10:31 hao ndio wana wa Shem kufuatana jamaa zao, lugha zao katika nchi zao kufuatana na mataifa. Unaweza kuona lugha zilishazaliwa, watoto wa Ham, Shem na Yafet walishatawanyika dunia nzima, na lugha zilizaliwa na mataifa yao yalizaliwa muda mrefu. Ila hapa kwenye 11 sasa, sio kwamba mwanzo wa lugha za dunia, hapana. Hapa ni familia fulani ilikwenda maeneo ya Shinar, eneo la ambalo sasa hizi tunaita Iraq, kusini mwa Baghdad, maili 50, eneo ndo wakajenga kamnala, ule mnara wakajenga mji. Lengo lao wanataka kwenda kinyume na serikali ya mbinguni, wanataka kwenda kuwapeleka watu kupanda kule mbinguni, lakini na kujitengenezea jina. Ndio ambazo falsafa za dini na madhehebu yote hizo mbili nilielezea kwa upana sana. Kwa hiyo hili ni eneo dogo, eneo moja ndio walitaka kufanya hiko kitu. Kwa hiyo sio dunia nzima. Kwa hiyo Biblia ya Kiingereza na Kiswahili inaweza kuwa imetoa tafsiri tofauti, lakini Kiebrania ina tafsiri nzuri. Naomba uelewe hivyo kwamba Biblia za dunia hizi zimechakachuliwa sana, na nitaelezea siku nikipata nafasi namna zilivyochakachuliwa. Ndio maana Biblia tulizonazo sio sahihi, lakini tumetoa tafsiri nzuri ya Biblia ambayo tumetoa kwenye lugha ya Kiebrania na Kigreek, lugha ya Biblia ya Kiswahili inaitwa Toleo la Ufalme. Naomba usikose toleo hili. Toleo hili ni sahihi, linazidi hata King James, linazidi hata New American, hata Biblia za Kiingereza zenyewe haziingii kwenye hii tafsiri tuliyotoa. Yaani inatoa vile vile ambavyo imekusudiwa na maneno yale yale ambayo yamekusudiwa kwenye lugha ya asili. Kwa hiyo naomba sasa niendelee katika kile ambacho tumekusudia kujifunza leo, mpango wa kurejesha ufalme wa mbinguni hapa duniani. Sasa katika mpango wa kurejesha ufalme wa mbinguni hapa duniani, mpango huu tunaweza tukaugawa katika makundi matatu. Cha kwanza, kulifanyika kwanza maandalizi ya watu ambao wangeshiriki maandalizi ya awali. Na watu hawa ambao wangeshiriki maandalizi ya awali, mmojawapo alikuwa mtu mmoja ambaye ametoka maeneo ya kule kule Iraq, anaitwa Ibrahim. Huyu Ibrahim anatokea maeneo ya Iraq. Mji mmoja ulikuwa maarufu unaitwa Huru katika maeneo ya Kaldayo. Na huyu mtu ndio alichaguliwa na serikali ya mbinguni kama vile kuanza safari ya kutengeneza mpango wa kurejesha ufalme wa mbinguni hapa duniani. Na Ibrahim na katika maeneo ya Huru ya Kaldayo, maeneo ya Iraq, watu walikuwa wanaabudu sana miungu. Ndio maana mfalme wa mbinguni aliamua kuanza kumwambia utoke katika huo mji, ili akamtengenezee mindset mpya, amtengenezee mtazamo mpya wa kuanza naye jinsi ambavyo anaweza akaweza kufanya mahusiano sahihi na serikali ya mbinguni. Kwa akamwambia, acha familia yako, acha ndugu zako, acha kila kitu, toka, kuna eneo ambalo nitakuonyesha. Eneo hilo sasa ndio nitajaribu kutengeneza na kukamilisha mpango wangu wa ambao tumekusudia sisi kama serikali ya mbinguni. Kwa Ibrahim katika Mwanzo 12 anaambiwa atoke na anaahidiwa pale kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Nitakufanya taifa kubwa, nitakubariki, manake nitaachilia ile nguvu ya baraka, manake ni nguvu ya kufanikiwa, ili uweze kuweza kuwekwa kama mfano wa kuonyesha kwamba sasa serikali ya mbinguni inataka kuja kufanya kazi yake. Kwa hiyo Ibrahim aliteuliwa kama mmojawapo wa mshiriki wa awali katika kuweza kuandaa ule mpango wa kurejesha ufalme mbinguni. Na Ibrahim kwa haraka haraka Mwanzo 12 anaitwa, anapewa maagizo, lakini ili kuweza kuhakikishia usalama, Ibrahimu anafanya agano katika ile Mwanzo 15, anafanya agano na mfalme wa mbinguni na serikali ya mbinguni. Na agano hili alifanya katika ile Mwanzo 15 ni agano ambalo lisilo na masharti, tunaita unconditional covenant. Yako katika Biblia au katika katiba ya ufalme, zama za Biblia zetu wa Israeli walikuwa na maagano ya aina mbili. Kuna agano la masharti na agano lisilo na masharti. Tunaita conditional covenant ni agano la masharti, na unconditional covenant agano lisilo na masharti. Conditional covenant ni agano ambalo tunaita labda tunaita kwa lugha nyingine ni law covenant, ni agano la sheria. Lakini unconditional, agano la pili, agano lisilo na masharti ni agano ambalo tunaita royal grant covenant. Sasa agano la masharti ni agano gani? Ni agano ambalo yule master ambaye mmiliki mwenyewe, Bwana mwenyewe ndiye anayetoa masharti kwa huyu anayefanya naye agano. Anatoa masharti kwamba ukitimiza masharti haya mimi nitafanya hiki. Hilo ndio tunaita agano lenye masharti. Na agano la pili ni agano lisilo na masharti. Agano hili lisilo na masharti, unconditional covenant, ni agano ambalo Bwana mwenyewe anaapa kukamilisha jambo, kukamilisha ahadi yake bila huyu kuepua na masharti. Yani yeye ndo mkamilishaji. Maanake huyu akosee au asikosee, ili agano linamtegemea yule Bwana mwenyewe kukamilisha. Sasa Ibrahimu hapa alifanya agano lisilo na masharti, unconditional covenant. Hii agano ni kwamba Bwana mwenyewe, Yahweh Elohim mwenyewe ndio alikuwa ameapa kukamilisha. Haijalishi hata uzao wa Ibrahimu watakosea kiasi gani, lakini yeye angekamilisha. Na ndio maana unaweza kuona agano hili lilifanywa kama vile ambavyo Waisraeli zamani wamezoea kufanya maagano. Agano hili lilifanywa kwa namna ifuatayo. Kawaida Waisraeli wenzetu zamani walikuwa wanafanya maagano, wanachukua wanyama. Huyu ambaye yuko upande huu wa agano na huyu yuko upande wa agano, wote wanaleta wanyama. Alafu kama ni ng'ombe au kama ni njiwa, wanawapasua katikati vipande viwili. Alafu wanajenga kitu kama bonde hivi. Hili bonde linakuwa namna hii, alafu wanakuwa wanaweka vipande vile vya wanyama pembeni. Wakishaweka vile vipande, zile damu zinakuwa zinachuruzika kwenye lile kibonde kile. Kwa hiyo hawa wawili wote wanatakiwa wapite kwenye lile bonde, na wakipita wanakuwa wameweka agano kwamba yoyote kati yetu atakayevunja agano hili basi atakatika vipande viwili viwili, kwa sababu amevunja maagano. Sasa agano hili ambalo Yahweh Elohim alilifanya na rafiki yake Ibrahim, lenyewe lilikuwa agano ambalo halina masharti. Kwa sababu gani? Aliyepita katikati alikuwa ni Yahweh Elohim, sio Ibrahim. Alimhurumia Ibrahim kwamba wewe ni mwanadamu unaweza ukakosea, Hili agano nataka kufanya, ninajiapia mimi mwenyewe ndio nitakayelitimiza, maana yake litanitegemea mimi. Ni agano ambalo halina masharti, nitakuapia wewe na uzao wako. Kwa hiyo hapa hutapita wewe, bali nitapita mimi. Kwa hiyo nitapita mimi katikati, na nisipotekeleza agano hili, maanake mimi Yahweh Elohim ndio nikatike vipande vipande. Kwa sababu kama wangepita wawili, maanake ni agano la masharti, ambapo ingemlazimu mmoja angekosea, maanake mmoja angekuwa amevunja agano lile na angekuwa amepoteza agano lile. Lakini hili agano lisilo na masharti ni kwamba alipita mwenyewe Yahweh Elohim, alipita kwenye wale wanyama katikati kwenye kile kibonde kuonyesha kwamba ile agano linahusika ni mimi, mimi ndio nitakayetekeleza. Maanake Ibrahim hahusiki. Ibrahimu hakosea asikosee, Waisraeli wasikosea wasikosee, wakikosea wasipokosea, lakini hili agano linategemea mimi ndio nimeapa kukamilisha. Ni agano lisilo na masharti. Kwa hiyo mfalme mbinguni anakamilisha agano hapa na rafiki yake Ibrahim, kumwapia kwamba mimi nitakamilisha hii plani yote ya kurejesha ufalme kupitia taifa lako, nitalibariki. Kwa sababu agano hili ambalo Ibrahim alifanya na mfalme wa mbinguni ilikuwa ni agano la kumpa utajiri, kumpa jina kubwa, kufanya taifa kuwa kubwa, ili taifa ndio lingekuja kuanza kumleta mfalme Yesu kwa ajili ya kuja kuanza kuudhilisha na kurejesha ufalme duniani. Kwa hiyo ilikuwa agano muhimu sana kwa Ibrahim na uzao wake. Ndio maana ile agano mpaka leo linatenda kazi kwa Wayahudi. Waisraeli hawawezi kuachwa na serikali ya mbinguni. Yahweh Elohim hawezi kuacha Waisraeli hata siku moja, kwa sababu ile agano alilofanya lilikuwa ni agano la babaye alifanya, ni agano lisilo na masharti ambalo halitegemei Israeli kufanya vizuri au kufanya vibaya. Ndio maana Israeli maisha yao yote wamekuwa wamekosea, wanarudishwa, wakikosea wanarudishwa, hajawaacha milele, anawakosea anarudisha, kwa sababu alimwapia, alifanya agano na baba yao Ibrahim, agano lisilo masharti. Yeye ndo aliapa kwamba mimi nitatekeleza agano hili. Ndio maana Waisraeli hata ufanye vipi, Waisraeli hawawezi kuachwa na serikali ya mbinguni, kwa sababu baba yao alifanya agano miaka mingi iliyopita na Yahweh Elohim tena alifanya agano lisilo na masharti. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hapa mpango unaendelea taratibu wa kurejesha ufalme. Ibrahim anaweka agano kwa ajili ya kuja kuweza kutekeleza serikali ya mbinguni ili iweze kutekeleza kile ambacho imekusudia kwa ajili ya kurejesha ufalme. Labda kwa haraka haraka tu nitaifafanua labda huko mbeleni. Baada ya Ibrahim anafanya agano, manake ikabidi sasa hilo agano apokewe mtu anaitwa Isaka. Alikuwa pia ndio mtoto alizaliwa kwa programu ya kimbingu na sio Ishmaeli. Isaka ndio amerithi ile agano kwa sababu ni mtoto ambaye amezaliwa kwa programu ya kimbingu. Akaja kuzaliwa Yakobo kama mtoto ambaye pia alipokea lile agano kwa ajili ya kuweza kuendeleza ule mpango. Na Yakobo akazaa watoto, ndio wakazaliwa watoto 12, yakaja kuwa mataifa 12 ya Israel, na wakakaa pale Misri. Lengo la kukaa Misri ilikuwa ni kusudi kwanza wazalishe, wajifunze uzalishaji, wajifunze kazi, ili watakapopewa nchi yao ili waweze kuwa kama nchi ambayo inajitegemea na nchi tajiri. Na kweli walipotoka pale walikaa muda miaka 400 karibu na 30. Walipotoka walitoka na mali nyingi sana tayari kwa ajili ya kuanza kwenda kuanzisha taifa maalum ambalo taifa lilikuwa kama ni case study kwa ajili ya kuja kuweza kuja kumtoa mfalme Yesu kwa ajili ya kuja kurejesha ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kwa hiyo unaweza kuona mpango wa kurejesha ufalme wa mbinguni duniani ulianza kwanza na maandalizi ya mpango, maandalizi ya watu ambao wangeshiriki katika maandalizi ya awali. Kwa hiyo watu hao kuanzia Ibrahim, Isaka, Yakobo na taifa zima la Israeli na wengine wengi walikuwa wameshiriki kama watu walishiriki katika mpango wa awali wa kurejesha ufalme wa mbinguni. Na ya pili sasa katika mpango wa kurejesha ufalme wa mbinguni yakafanyika maandalizi ya kulipata taifa ambalo lingekuwa mfano wa ufalme wa mbinguni. Yaani Adamu alipopoteza ufalme wa mbinguni hapa duniani, alipoteza mfumo wa kiserikali unaitwa ecclesiastical political system, ecclesia, ambao watu wa leo, watu wa dini wametafsiri kama kanisa, wametafsiri Kiingereza kama church. Tafsiri yao ni tofauti. Kanisa manake sio hiyo ambayo Warumi wameitafsiri. Kanisa au eklesia manake ni neno la kisiasa linalotumika katika nchi za kifalme pale mfalme anapotaka kutawala eneo kubwa. Kwa hiyo anatumia mfumo wa kisiasa unaitwa eklesia, ecclesiastical political system. Ni mfumo ambao mfalme mkuu anateua jopo la wafalme wanaomwakilisha yeye mtawala, mfalme mkuu. Kwa hiyo na ndicho ambacho eklesia, hii mfumo wa kitawala ulianza mwanzo moja, ambapo serikali ya mbinguni, yani wenye nguvu watatu wa watawala, Yahweh Elohim, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, walipoamua kumzaa mtoto wao ili atawale duniani kama eklesia yao, kama jopo la watawala wanaowakilisha wao mtawala mkuu. Kwa hiyo ndio mfumo uliodisainiwa wa kifalme. Ni mfumo wa kisiasa katika nchi za kifalme. Pale mfalme anapotaka kutawala eneo pana anatumia ecclesiastical political system. Hili sio neno la kidini kama watu wa dini walivyolichukua kwamba eti ni watu mkusanyiko wa watu waliotekwa. Hapana, hili ni jopo, ni chosen senate of kings who represent the great king. Kwa hiyo huu mfumo baada ya Adamu kupoteza ufalme, mfumo wa eklesia ukawa umepotea duniani. Kwa hiyo dunia nzima ikawa haina uwezo wa kujua kwamba mfumo ulioandaliwa wa serikali ya mbinguni ya ufalme wake kutenda kazi duniani ulikuwa namna gani. Kwa hiyo sasa, ili serikali ya mbinguni ije kurejesha ufalme ule ule kama uliokusudiwa kwa Adamu, manake ililazimu kwanza waruhusu baadhi ya mataifa yaweze kuitawala dunia, na ili hayo mataifa yakitawala dunia wapate taifa ambalo litaweza kufanya mfumo ule ule waliokusudiwa wa kieklesia, yani mfumo ule wa kwamba mtawala anakaa mbali, mtawala mkuu, alafu anateua watawala wadogo wadogo, wafalme wadogo wadogo wanaomwakilisha yeye. Kwa akiteua huku, maana ni kwamba yeye haendi huku, lakini hawa wanakuwa huku wakiwa na tamaduni za huku bila huyu mtawala mkuu kwenda huku, na hawa wakiwa wanatawala wanajitegemea wakiwa independent kabisa, lakini huku wakijua mtawala wao yuko sehemu nyingine. Kwa hiyo mfumo huu duniani ulikuwa haupo. Sasa ili serikali ya mbinguni iweze kurejesha ufalme, ilipaswa kwanza itambulishe concept za namna hiyo, ili hata mfalme Yesu akija kuelezea ule ufalme wa mbinguni unaofanana na ule ambao Adamu alianzishiwa Adamu, ili wanadamu wasione kama ni kitu kigeni. Kwa hiyo lazima waanze kwanza na concept, kwa sababu ukifundisha kitu kipya bila kwanza kuanza na watu kujua zile concept zinazohusiana na kile kitu unachotaka kufundisha, watu wengi wanakuwa hawakuelewi. Kwa hiyo serikali ya mbinguni ilifahamu iko kitu, na dunia kipindi hicho ilikuwa kwenye giza chini ya utawala wa shetani. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo walichofanya, ilibidi kwanza waruhusu mataifa kadhaa wayajaribu ili wapate taifa lipi ambalo lingeweza kuwa kama ni prototype kingdom au kingdom prototype, yani ambayo itakuwa na concept, itasambaza zile dhana ambazo zinaweza zikafanana na ule ufalme ambao walikusudia mwanzo kwa Adam, ambao ni mfumo wa kisiasa wa kieklesia. Umeona? Kwa hiyo sasa mfalme, serikali ya mbinguni ikaamua kupanga mataifa ambayo yatazaliwa kwa ajili ya kutengeneza hiyo concept. Na taifa la kwanza ambalo lilichaguliwa lilikuwa taifa la pale pale Babeli, kwa sababu wao walikuwa na kiu, ni watu wa kwanza kuanzisha ufalme. Kwa hiyo pale pale Babeli ikabidi uanzishwe, serikali ya mbinguni iruhusu ufalme wa Babeli uanzishwe. Na Babeli iko maeneo ya Iraq, mpaka leo inaitwa Babylonia. Iko Iraq na Iraq ndio Babeli. Kwa hiyo wale kwa mara ya kwanza waliruhusiwa kuitawala dunia. Na kipindi hiko alikuwepo mtawala anaitwa Nebukadnezar, alikuwa ametawala dunia. Kwa hiyo alipewa nafasi ya ili waone kama anaweza kutawala kwa namna vile ambavyo walikusudia wao, ili kuwepo na zile concept duniani, ili hata mfalme Yesu akija tayari wakute zile concept za ufalme ule waliokusudia unafanana na ule. Lakini bahati mbaya Nebukadnezar Babeli walifanya makosa. Wao hawakufanya vile vile kama walikusudia serikali ya mbinguni. Wao walikuwa wanafanya Babeli baada ya kutawala Israeli Wayahudi kwa mbali, ili wapeleke kule mtawala atawale kule, wao wabaki huku. Wao wakaanza kuchukua wale wananchi Wayahudi wakaanza kuchukuliwa kutoka Israeli wakapelekwa kule Babeli. Kwa hiyo huo ni utawala ambao haufanani kabisa na serikali ya mbinguni. Kwa hiyo wakaamua kucancel, ule ufalme ukaangushwa. Ikabidi waje sasa Wamedi na Wajemi au Persia na Media. Wamedi na Wajemi ndio nchi ya leo inaitwa Iraq, ndio wanaitwa Media and Persia. Wakaruhusiwa na kuitawala dunia chini ya Koresh. Wa Irani walishaitawala dunia, wanaitwa Wamedi na Wajemi, umeona, Persia and Media. Kwa hiyo nao waliruhusiwa kutawala dunia. Walipotawala nao kwenye ile dunia, walipotawala dunia, waliporuhusiwa, serikali ya mbinguni ikastadi, ikaona pia utawala wao ulikuwa ni dhaifu, haufanani na ule utawala ule wa kieklesia, yani wa kuacha watu wakae kule ili watawale, ili wakiwakilishwa na mtawala ambaye anayetoka huku. Unao wakaanza kuchukua watumwa wanawapeleka tena kwao, wakakansel, ukapinduliwa. Serikali ya mbinguni ikajaribu tena utawala wa tatu wa Wagriki. Wagriki wakaitawala dunia, nao wakakosea, wakafanya vile, wakawa wanachukua watumwa kutoka nchi mbalimbali wanawaleta kwao.
Utawala ambao mfumo wa kiutawala wa kifalme ambao uko tofauti kabisa na serikali ya mbinguni. Kwa hiyo serikali ya mbinguni inaona kabisa kwamba watu hawataweza kupata zile dhana ambazo wamekusudia wao zieleweke sawa sawa na ile serikali waliokusudia. Kwa hiyo wakaamua kucancel tena ufalme wa Ugiriki. Umeona? Baadaye wakaja Warumi. Warumi ndio walikuwa watawala wa mwisho wa dunia. Warumi ndio walikuja kupatia mfumo ule ule ambao serikali ya mbinguni iliukusudia, ambao ule mfumo wa kuwa mfalme wa mbinguni anakaa mbinguni, alafu Adamu anakuwa duniani, alafu yeye Adamu ndio anakuwa mtawala mkuu. Wakati huo Adamu anaitawala kama yeye ndio eklesia, bila serikali ya mbinguni kuingilia kati kule, lakini Adamu anajitegemea kama mtawala. Hiyo ndio inaitwa ecclesiastical political system. Maana yake unateua jopo la watawala, wanawakilisha mtawala mkuu, wewe unakuwa huendi kule, huna influence kule, ila wao una influence kupitia wale watawala. Hiyo ndio maana yake unakuwa na jopo la wafalme wanaokuwakilisha mtawala mkuu. Kwa hiyo Warumi walikuja kupatia sawa sawa na ule ufalme uliokusudiwa wa serikali ya mbinguni. Warumi walipokuja walikuja kupatia. Wao walikuwa na mfumo ule ule wa kieklesia ambao ulianzishwa Mwanzo 1, ambao utakuta Kaisari yuko Rome. Kaisari akiwa Rome anateua wafalme wadogo wadogo, Maherodi wanakuwepo Israeli, Yerusalemu huku. Kwa huku wanatawala. Kaisari hajafika huku, lakini Kaisari anajulikana kama mtawala. Hawa watawala wadogo wanamwakilisha Kaisari, na tamaduni za huku zinahamia huku bila hata Kaisari kufika. Kwa hiyo huo ndio unaitwa ecclesiastical political system. Mfalme mkuu anateua wafalme wadogo, wanamwakilisha tamaduni, kacha nzima inakuwepo kule, lakini bila yeye mwenyewe kufika. Kwa hiyo Warumi ndio taifa pekee walikuja kupatia, na ndipo ambapo Masihi akazaliwa kipindi cha Warumi, kwa sababu alizaliwa kipindi cha Warumi ndio kipindi ambapo ulifika utimilifu wa nyakati. Yani serikali ya mbinguni iliona kabisa kwamba ufalme wa Warumi ndio unaofanana na ufalme ule tuliokusudia. Kwa hiyo ina maana zile dhana, concept zile za ufalme wa mbinguni zitakuwa zinafahamika, na maana yake hata mfalme Yesu akija kufundisha habari ya ufalme wa mbinguni watauelewa kwa sababu concept zinafanana. Ndio maana ukisoma katiba ya ufalme wa Galatia 4:4 tunaweza kuona jinsi gani katiba ya ufalme inasema hapa: lakini wakati uliopangwa ulipofika, Elohimu alimtuma mwanae ambaye alizaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Nimesoma toleo la ufalme. Unaona hata utimilifu wa nyakati ulipofika. Utimilifu gani? Maanake taifa la Warumi, ndio Warumi walikuja kuleta utimilifu wa kumleta Masihi, kwa sababu wao ndio pekee waliopatia ule mfumo wa kieklesia. Yaani mtawala anakaa mbali, mtawala mkuu anateua watawala wadogo ambao anawakilisha kacha huku. Na huu mtawala anakuwa sio mkatili, anakuwa anawatunza watu, usalama unakuwepo. Na ndio maana utawala ambao ulikuwa na amani ni utawala wa Rumi, kwa sababu walikuwa wanahakikisha haki inatendeka, na ndipo Masihi akaja kuzaliwa, kwa sababu ufalme wa Rumi ndio ufalme pekee ambao ulikuwa ni kingdom prototype, ni aina ya ufalme ambao ulikusudiwa tangia mwanzo kwa Adam. Sasa ulipotea duniani. Kwa hiyo baada ya kuyajaribu mataifa yale manne, mataifa matatu yalikosea ule utawala, akawa anachukua watu anapeleka. Kwa hiyo ikabidi sasa Warumi ndio wakaja kupatia kwamba hawa hawachukui watu kutoka kwenye koloni kuwapeleka makao makuu, wanawaacha huku kwenye makoloni, lakini kacha huku inahamia huku. Na ndio hata mpango wa serikali ya mbinguni, sio sisi kuhama kwenda kule, ni yeye sisi kuleta kacha yake ije duniani. Ndio maana Bwana Yesu akamwambia pelekeni petition hivi, salini hivi, ufalme wako uje, matakwa yako, plani zako ndio zinatimia hapa duniani kama vile kule mbinguni. Manake kule mbinguni kacha inahamia duniani, na ndio mpango wa serikali ya mbinguni. Ndio maana watu wa dini wasipotoshe watu. Mpango wa serikali ya mbinguni wanadamu kutawala dunia. Lakini katika dunia hii ambayo tayari tumeupoteza ufalme na haki haikai, manake ni kwamba tutakaa kwa muda mfupi, baadaye dunia hii itaisha, lakini itakuja dunia mpya pamoja na mbingu mpya, na mfumo utakuwa ule wa eklesia, kwa maana kwamba dunia watatawala watoto wa Yahweh Elohim, jamii ya Adamu katika dunia mpya, na mbingu atabaki nayo Baba. Mbingu ni za Bwana, ya dunia kawapa wanadamu, jamii ya Adam. Kwa hiyo hilo ni concept muhimu sana katika mpango wa serikali ya mbinguni. Kwa hiyo waliamua kwamba cha kwanza walifanya maandalizi ya watu ambao wangeshiriki maandalizi ya awali, lakini nimesema cha pili maandalizi ya kulipata taifa ambalo lingekuwa mfano wa ule ufalme uliokusudiwa, na kweli walipata taifa la Rumi. Na alipofika kipindi cha utawala wa Rumi, kweli mfalme Yesu akaja kuzaliwa, kwa sababu tayari alizikuta zile concept ambazo wao walizianzisha tangia zamani. Concept kwa mfano dhana kama ya neno eklesia.
Bwana Yesu alikuta kwa Warumi wanafanya ule mfumo wa kiutawala wa kifalme unaitwa ecclesiastical political system. Ndio maana Bwana Yesu akasema na mimi nitajenga eklesia yangu, na mimi nitatengeneza jopo la wafalme wanaoniwakilisha. Lakini utofauti wa jopo langu la wafalme wanaoniwakilisha na ya Kaisari ni kwamba jopo langu mimi milango ya kaburi haiwezi kuwashinda, kwa sababu hata wakifa saizi tutaendeleza tena, tutakuwa na dunia mpya, tutakuwa na miaka 1000 utawala hapa duniani katika dunia hii, lakini tutakuwa na utawala wa milele katika dunia mpya pamoja na mbingu ya Yahweh Elohim na dunia kwa ajili yetu, watatawala milele. Maanake hao mauti haitazuia utawala wao, watakuja kufufuka na kutawala milele. Lakini jopo la eklesia ya Kaisari wenyewe wakifa, manake wamepotea moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuona ndio maana zile concept alizokuwa anatumia, ndio maana Warumi ndio watu ambao wakati Bwana Yesu anakuta maakida wa Kirumi wale walikuwa wanajua sana sheria za ufalme. Ndio maana maakida wengi walipata matokeo makubwa sana, matokeo makubwa kwa Bwana Yesu, kwa sababu walikuwa wanaelewa protokali za kifalme. Nafikiri unakumbuka akida mmoja akasema, Bwana ustahili kwenda kwangu, neno lako linatosha. Maanake kwa kanuni za ufalme, manake mfalme hataki kwenda sehemu, neno lake lina power ya kufanya kazi hata yakiwa hayupo. Kwa unaona anaenda na protokali zile zile ambazo serikali ya mbinguni ilipanga. Ndio maana akasema sijaona imani kama, manake sijaona uzalendo mkubwa wa mtu anayejua mfumo wa kiufalme unavyo operate kama huyu mtu, na kweli aliweza kupata matokeo. Kwa hiyo mpango ulikuwa wa namna hiyo. Ndio maana maneno kama ya Lord, Bwana mmiliki, yalikuwa yametambulishwa kipindi kile, kodi, kulipa kodi, kodi ya Kaisari, umeona? Wanalipa kodi ndio sehemu ya 10. Zile ni concept ambazo serikali ya mbinguni ilitaka watu wazijue, ili wakiuleta ufalme nao pia wasipate shida, watu wanakuwa wamezielewa zile concept. Warumi pekee yao ndio walipatia kwa kuishi ule ufalme ambao ulikusudiwa tangia mwanzo. Ndio maana alipofika utimilifu wa nyakati, mfalme Yesu akafika. Kwa hiyo ilikuwa ni maandalizi ya haya ya tatu, ya kwanza, ya pili, afu ya tatu. Maandalizi aliyofanya ni maandalizi ya watu ambao wangeweza kutangaza ufalme kabla haujarejeshwa. Na maandalizi haya yalifanywa na watu kadhaa waliitwa manabii. Mmoja wapo ilianza Hesabu 24:17, yani watu ambao wangeutangaza kwanza ufalme kabla hujakuja. Ilibidi kwanza waandae watu ambao wangefanya maandalizi ya awali, waandae pia maandalizi ya kulipata taifa ambalo lingekuwa mfano wa ufalme. Lakini cha tatu, waandae watu ambao watautangaza ufalme ili baadaye mfalme Yesu akija watu warujua kabisa kwamba wananukuu vitabu nyuma kwamba ufalme ulishatangazwa. Mtu wa kwanza alikuwa ni Balaamu. Ukisoma Hesabu 24:17 anasema namuona yeye lakini si sasa, namtazama yeye lakini si karibu. Nyota itatoka kwa Yakobo, fimbo ya ufalme itainuka kutoka kwa Israeli. Anasema atawaponda wa Moabu paji za nyuso na mafuvu yote ya wana wa Sheth. Biblia, chama cha Biblia wamekosea tafsiri, wamesema wana wa ghasia. Hapana, ila hakuna neno kama hilo. Kwa hiyo hii toleo la ufalme lina tafsiri vizuri. Huyu unabii ulitolewa na mtu anaitwa Balaamu. Watu wengi wanafikiri Balaamu alikuwa mchawi. Balaamu hakuwa mchawi. Balaamu alikuwa ametokea maeneo yanaitwa Babilonia, Iraq. Ni Balaamu alikuwa ni mtoto wa mtu anaitwa Beholi, eneo linatoka Petholi. Petholi ni eneo lilipo karibu na mto Frat. Mto Frat ndio eneo ambalo ni Iraq. Mto Frat hapo ndio kuna ndio pale, kuna karibu na Huru Kaldayo, lakini pembeni hapa ndio palipokuwa na ule mnara wa Babeli. Ni eneo ndio huko wanakuita mashariki. Ukisikia Biblia inasema kuna watu wanatokea mashariki, ndio ilikuwa ni eneo la Babilonia, Iraq. Kwa huyu Balaamu alitokea kule, alikuwa ni kama nabii. Babilonia walishapata civilization ya kumjua Yahweh Elohim miaka mingi sana eneo hili. Na nitakufafanulia historia mbeleni huko kwa nini wale wanaita mamajusi, alisema mamajusi wenye walitokea mashariki, kwa nini walitokea kule. Ndio eneo ambalo kina Danieli waliletwa huku. Walikuwepo kina Danieli, kwa hiyo walikuwepo watu wengi waliletwa huku, kulikuwa kuna civilization kubwa na walimjua Yahweh Elohim. Sasa Balaamu hakuwa ni mchawi, hapana. Alikuwa si eti mganga na tabia, hapana. Balaamu alikuwa ni mtumishi wa Yahweh Elohim, kwa sababu ndio maana unaona ukisoma vizuri pale anasema hivi, walipomwambia kwamba Bwana tunataka tulanie watu, akasema ngoja nitajaribu kutafuta neno kutoka kwa Yahweh. Umetafsiri kwenye lugha ya Kiebrania, nitatafuta neno kwa Yahweh, lile atakalo ni Yahweh ndio nitakalowaambia. Biblia za Kiswahili ndio zimepotosha potosha, ndio maana watu wanachanganyikiwa, wanawaita watu kama vile wanaona watu hawaelewi vizuri, kwa wanaita kama vile waganga, lakini sio. Balaamu hakuwa mganga, alikuwa ni mtumishi wa Yahweh Elohim, na ndio maana yeye ndo alitumiwa unabii wa kuweza kuja kumleta Masihi, kwamba kuna serikali inakuja. Ndio yeye alitoa unabii wa habari ya nyota, ule unabii wa nyota kutokea upande kwa Yakobo. Ni unabii, yeye ndio mtu wa kwanza kutoa. Ndio maana hata wale mamajusi walipoona nyota mashariki walichukua unabii huu kutoka kwa Balaamu. Anasema hivi, namuona yeye lakini si sasa, namtazama yeye lakini si karibu, nyota itatoka kwa Yakobo.
Huku Babilonia ni upande wa mashariki, magharibi kwao ndio kuna bahari, ndio Israeli liko. Kwa hiyo wakitazama huku unaona kwa uzuri sana. Kwa anasema nyota itatoka kwa Yakobo, kwa Israeli. Kwa hiyo ndio wa kwanza kutoa unabii, lakini kuna unabii ulitolewa, waliotoa unabii wa ufalme wa mbinguni wengi sana, lakini hawa ni wataja wachache ambao wanaweza kwa haraka haraka. Wa kwanza Balaam, lakini nabii mwingine aliyetoa kwa habari ya ufalme alikuwa anaitwa Isaya. Ukisoma Isaya 9:6-7, natumia Biblia ya toleo la ufalme kwa sababu Biblia ya chama cha Biblia ina makosa, amevuruga vuruga sana maandiko haya, ndio maana toleo la ufalme lina tafsiri nzuri. Inasema hivi, kwa maana kwa ajili yetu mtoto atazaliwa. Anasema kwa ajili yetu mtoto atazaliwa, tutapewa mtoto wa kiume. Mtoto huyo mabegani mwake amebeba ile serikali, the kingdom, the kingdom, amebeba ile serikali, the kingdom. Anasema naye ataitwa mshauri wa ajabu, Elohim mwenye uweza, Baba wa milele, mfalme wa amani. Anasema kupanuka kwa serikali yake au kuongezeka kwa amani hakutakuwa na mwisho. Atatawala katika kiti cha kifalme cha Danieli, cha Daudi, na juu ya ufalme wake akiuimarisha na kutegemeza ufalme huo kwa haki inayoitwa justice na kwa haki inayoitwa righteousness. Ndio aliyotumia lugha ya Kiebrania. Kuna haki mbili, haki ya justice kwa maana ni haki inayotokana na serikali inafanya kwa raia, na haki ya righteousness ni raia anapotembea na sheria za nchi kwa serikali yake, ndio serikali inampa justice. Na anasema shauku ya Yawe, anasema tangu wakati huo na hata milele, shauku ya Yawe wa majeshi ndiyo itakayotimiza haya. Toleo la ufalme linasema, unaona, anasema hivi, huyu mtoto atabeba serikali, atakuja na government, kwa sababu Adam na Hawa walipoteza government ya mbinguni, walipoteza kingdom. Kwa huyu mtoto anakuja sasa, anakuja mbinguni, analeta hiyo government kingdom, analeta ecclesiastical political system, anarejesha tena ecclesiastical, mfumo wa watawala waliowakilishwa na watawala kuu. Anarejesha tena government, serikali ile iliyopotea inarejeshwa tena. Mtoto huyu anakuja na serikali, na mtoto huyu atakuwa wa ajabu kwa sababu atakuwa mshauri wa ajabu. Maanake kwa mara ya kwanza dunia inapata mtu pekee wa kuweza kuwapa taarifa sahihi. Atashauri mambo kwa usahihi sawasawa na serikali ya mbinguni ilivyokusudia. Atarejesha kingdom. Maanake vitu vitakavyozaliwa, atakavyofundisha, atakavyonyosha, atanyosha vitu sawasawa na serikali ya mbinguni. Maanake ataleta serikali. Maanake hii ufalme ndio utawafanya watu wakae kwa usahihi, wapate majibu ya maisha. Ndio atakuwa na ushauri wa ajabu. Yeye ni Elohim mweza yote. Almighty, anasema Elohim mweza yote, sio Mungu mwenye, ni Elohim mweza yote. Kiebrania ametumia neno. Kwa hiyo yeye atakuwa na mamlaka ya kuweza kila kitu, manake mamlaka inarudi ya kifalme. Atakuwa baba wa milele, manake serikali ya ufalme ilipoteza mtoto wao, manake watoto walipoteza baba, walipoteza connection na baba yao. Sasa yeye ndio atakuja kurejesha ile ubaba, fatherhood, unaona. Na atasema ataitwa mfalme wa amani, manake dunia kwa mara ya kwanza itarudi kuoperate vitu katika mfumo uliotulia wa amani, bila vurugu vurugu za dini na madhehebu, vurugu za kishetani. Manake mfumo wa amani utatawala, manake watu wakiingia ndani ya ufalme, elimu ya maisha ya ufalme ndio elimu pekee inayomfanya mtu kutulia. Anasikia raha, anasikia wow, hii ndio nilichoumbiwa. Mwanadamu nje ya ufalme hawezi kuwa na amani, kwa sababu mwanadamu ni mtawala, ameumbiwa kutawala. Ndani mwake kuna DNA, deoxyribonucleic acid, ana vinasaba vya kiutawala. Nje ya mwanadamu kuitawala dunia, kudhibiti dunia, hawezi kuwa na amani. Ndio maana tunahitaji elimu ya ufalme ili tuitawale dunia. Natangaza kwa watoto wote wa Yahweh Elohim dunia nzima, saizi injili ya ufalme inarudi tena ili kumleta baba yetu Yesu Kristo. Naomba amkeni sasa, mjifunze habari ya nchi yenu ili tuanze kudhibiti koloni hili ambalo tulipewa, ndio eneo letu la kiutawala. Tudhibiti njaa isiwepo, umaskini usiwepo, magonjwa yasiwepo, kila kitu kiwe shwari, kwa sababu mipango ya serikali ya mbinguni inatenda kazi kwenye ufalme wake. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa anasema hivi, atatawala katika kiti cha kifalme cha Daudi na juu ya ufalme wake. Maana yake ataanzia kutawala Israeli kwa Daudi, lakini atatawala na ufalme wake kwa ujumla wote, ambao ndio ufalme wa duniani na mbinguni pia. Yeye kama baba yetu na sisi watoto wake kama eklesia, kama watoto wake, alitupa mamlaka ya kutawala dunia. Kwa hiyo unaweza kusema kabisa, anasema mwisho, anasema hivi, shauku ya yao ya majeshi ndio itakayotimiza. Maana yake hili swala lazima likamilike, kwa sababu shauku ya serikali ya mbinguni ndio itakayofanya haya kukamilika. Unaweza kuona Isaya ametoa unabii wa kuwepo kwa serikali, lakini pia ukisoma kwa muda wako Zaburi 24:7 hadi 10, Toleo la ufalme imefafanua vizuri pia, unaweza ukaona jinsi gani unabii wa serikali wa ufalme kutolewa unabii. Lakini pia Daniel ndiye alitoa pia unabii mkubwa sana wa ufalme wa mbinguni kuwepo, kurejeshwa kwa ufalme wa mbinguni. Ukisoma Daniel 2:31-45, mtu anaitwa Nebukadnezar aliota ndoto sanamu ile. Ile sanamu inawakilisha falme nne, na akasema baadaye katika zile falme nne, baada ya kutokea zile falme nne, falme ya nne ile ndio itakayokamilisha ili zile dhana za ufalme wa mbinguni uliokusudiwa. Ndipo litakuja jiwe lililochongwa si kwa kazi ya mwanadamu, litakuja kubomoa ile sanamu. Maana yake anamaanisha ufalme utatoka mbinguni sasa, utakuja kubomoa, kwa sababu zile falme za dunia zitakuwa hazina kazi tena. Unakuja ufalme wenyewe uliokusudiwa sasa, ufalme wa Yahweh mbinguni kwa ajili ya kutawala dunia. Kwa hiyo unaweza kuona huu unabii ulikuwa mpana sana wa kuelezea jinsi zile falme nne, ufalme ya kwanza itakayotangulia ya Babeli, Nebukadnezar, wa Wamedi na Wajemi chini ya Koreshi, wa Greek chini ya Alexander Mkuu na wengine, Warumi chini ya Kaisari. Baada ya hizo falme sasa, baada ya Warumi kupatia ule mfumo ambao umekusudiwa wa serikali ya mbinguni, ndio jiwe linakuja kubomoa pap, ndio Bwana Yesu anakuja pale, inakuja serikali inapiga zile falme ili ufalme wa mbinguni uanze kusambaa dunia nzima. Kwa hiyo sasa hivi ndio wakati wa ufalme, na mfalme Yesu alikuwa arejesha ufalme miaka 2000 iliyopita, na akatoa unabii kwamba injili yake ya ufalme itapotea kuanzia karne ya pili. Manake mwisho kabisa injili ya ufalme itarudi. Baada ya manabii wa uongo inakuja injili ya ufalme, nitafafanua vizuri. Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda. Kwa hiyo wakati umefika wa injili ya ufalme kuhubiriwa ulimwenguni kote. Injili hii ndio injili pekee itakupa amani, itakupa raha ya kuweza kuitawala, kuidhibiti dunia, inakupa kile kilichokusudiwa ndani mwako. Ndio maana elimu, umesikia mafundisho ya watu wa dini muda mrefu. Dini zimefundisha watu wamefundisha kila namna kwenye dini zao, madhehebu yote yamefundisha, lakini unaona kuna kitu unaona haukipati. Lakini injili ya ufalme peke yake ndio inakupa utoshelevu, kwa sababu hii ni habari njema ya nchi yako. Wale watoto wote wa Yahweh Elohim mnanielewa, kwa sababu Roho Mtakatifu anawaambia hebu hii ndio nchi yenu, ili tuidhibiti dunia sasa, tufanye dunia iwe kama mbinguni, ili basi tuweze kuleta kila ambacho serikali ya mbinguni ilikusudia. Dini zimeshindwa na madhehebu hayawezi hata siku moja yakaleta amani, hayawezi yakaleta matokeo. Ufalme wa mbinguni peke yake, elimu ya ufalme ndio itakaweza kuleta utajiri, itakaweza kuleta maisha, itafanya dunia hii kudhibitiwa. Kwa hiyo ndio wakati wenyewe umefika. Kwa hiyo unaweza kuona huo ndio ulikuwa mpango wa serikali ya mbinguni katika kurejesha ufalme. Nimesema kwamba katika mpango wa kurejesha ufalme, kwanza serikali ya mbinguni ilifanya maandalizi ya mpango wake, au ilifanya maandalizi ya watu ambao wangeshiriki kufanya maandalizi ya awali ya ufalme kina Ibrahim, lakini ikafanya kuna maandalizi ya kulipata taifa ambalo lingekuwa mfano au kingdom prototype ya ule ambao ufalme ulipotea. Kwa hiyo wakachukuliwa mataifa manne, Babeli ambao ni Nebukadnezar, wakachukuliwa pia Wamedi na Wajemi, wa Greek, wote hao wakashindwa kuwakilisha ule ufalme. Wakaja Warumi wakapatia, ndio mfalme Yesu akaja kwa ajili ya kuja sasa, kwa sababu akakuta zile concept. Lakini baadaye ndio ufalme sasa wa mbinguni ukaja kwa ajili ya kupiga hizi falme zote ili ufalme ule uendelee kazi. Kwa hiyo maandalizi mengine ni maandalizi ya watu ambao wangeutangaza ufalme, ambao tayari imetaja manabii watu wachache ambao walitangaza huo ufalme. Sasa nafikiri kwa haraka haraka katika episode hii umeanza kuelewa ule mpango ule ambao umekusudia, na wiki ijayo sasa tunaendelea. Maanake naongea kwa ufupi kwa sababu ya muda, na kwenye TV huwezi ukakava vitu vyote. Ndio maana ni nzuri ukatafuta vitabu nimefafanua kwa upana, lakini pia ukapata na Biblia toleo la ufalme, toleo ambalo zuri tumelitafsiri kwa Kiswahili. Hili toleo ni sawa sawa na toleo la kwanza la Biblia ya Kiebrania na Kigiriki, kwa sababu tumechukua maneno moja kwa moja. Ni toleo la ufalme ambalo Bwana serikali ya mbinguni ilituficha muda wa mrefu sana, tukatafsiri toleo kwa usahihi zaidi. Toleo ambalo yani ukilisoma unasikia kweli ile raha, Roho Mtakatifu unasikia anafurahi ndani mwako, unasikia wow, hili ndio neno ambalo linaweza kunipa maisha. Sio hizi Biblia za chama cha Biblia na Biblia nyingine zimekosewa kwa viwango vikubwa sana. Nitafafanua huko mbele nani alishiriki kwa ajili ya kuzikosea hizi tafsiri, na ndio maana mpaka leo watu duniani hakuna maisha. Watu wanasoma Biblia lakini hawapati maisha, vitu vinagoma. Kwa hiyo tuseme katika episode iliyopita tulifafanua kwa upana juu ya maisha nje ya ufalme. Episode hii ni mpango wa kurejesha ufalme, na mpango wenyewe ni kama vile ambavyo nimeufafanua kwa upana sana. Episode inayokuja sasa nitafafanua sasa jinsi ufalme ulivyorejeshwa, namna ambavyo mmoja wenye nguvu wale watatu Yahweh Elohim alivyovaa mwili Process ile ya kuvaa mwili, kwa nini ilitakiwa avae mwili, inaitwa hypostatic union, na kwa nini avae basal, na yani essence nzima. Tutazungumzia kazi ile ya msalaba kwa namna ya kiufalme ilikusudiwa nini kwa mfumo wa kiserikali. Watu wa dini wamepotosha sana, lakini nataka nikwambie kuna kitu ambacho utasikia hujawahi kukusikia tangu maisha yako umekuja duniani. Kuna vitu Roho Mtakatifu ataviachia hujawahi kuvisikia maisha yako yote, na vitakupa route. Hii ndio injili pekee ambayo haijawahi kujaribiwa duniani, ndio elimu pekee ambayo haijawahi kusikiwa duniani, ndio elimu ya mwisho duniani ambayo itakuja kumleta mfalme Yesu. Naomba tafadhali usikose kufuatana nami katika episode inayokuja, episode ya 10, namna ufalme ulivyorejeshwa. Na leo kwa haraka haraka nimetengeneza ule mpango kwa sababu huwezi kwenda kwa deep sana kwa sababu ya muda, lakini nimekupa overview ya mpango mzima uliopangwa kurejesha. Sasa nitakuja pia mpango ya namna ambavyo ufalme ulirejeshwa hapa duniani, namna ambavyo serikali ya mbinguni ilianza Bwana Yesu kuja kuvaa mwili. Kwa nini alivaa mwili? Kwa essence ya kingdom ipoje? Plan yao ilikuwa nini? Nitakupa vikao vyao vilisema nini? Kwa nini huyu alikuja kufanya mission gani? Mpango mzima alipanga vitu gani vilifanyika mpaka kuja kurejesha ufalme. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nitafafanua wiki ijayo. Naomba usikose episode inayofuata ya 10 na moja kwa moja hapa hapa katika Star TV. Lakini pia kwa wale ambao hawana TV unaweza kufuatilia live YouTube. Haya mafundisho yanarushwa live YouTube, live kabisa muda huu. Kwa hiyo kama TV yako ikizima, nenda YouTube utakuta live kabisa tunaendelea na mafundisho haya. Kwa hiyo naomba tafadhali usikose wiki ijayo mfululizo wa masomo haya. Lakini pia kama una maoni, una maswali, unaweza ukajaribu kuweza kutuma message kutupitia namba ambazo zitatoka kwenye screen yako hapo. Ni 0762, unaweza pia 0762, alafu kuna 60, kuna 94 68. Namba yangu ambayo unaweza kutuma maoni yako au maswali ni 0762 0762, yani 0762 alafu 60 94 68. Kwa hiyo unaweza ukatuma maoni yako au ukapiga simu kuuliza maswali. Lakini pia kuna vitabu, naomba usikose vitabu. Vitabu hivi vinapatikana kwangu, vimezungumzia kwa habari ya ufalme kwa upana. Kwa hivi vitabu vya kuanzia vitabu 6, viko nimeandika vitabu vya ufalme zaidi ya 100, lakini vitabu 6 vitakusaidia kukupa overview nzima. Vitabu hivi naomba nipigie simu ili uweze kupata package ya vitabu 6, na kama utahitaji Biblia nzuri ambayo imetafsiriwa, ipo Biblia ya toleo la ufalme, nipigie simu upate. Namba yangu naomba nirudie kwa mara mwisho ili uweze kutoa maoni yako. Namba yangu ni 0762 0 samani 0762 60, yani kwa maana ya 60 94 68. Narudia mara mwisho, namba yangu ni 0762 60 94 68 au 68. Kwa hiyo hebu piga simu niulize maswali, tuma message. Narudia mara mwisho tena, tumebakiwa dakika 2. 0762 60 94 68. Tumebakiwa dakika zetu kama 2 hivi. Kwa hiyo naomba tafadhali usikose katika episode zinazokuja katika hapa hapa Star TV. Wakati ni saa 2 mpaka saa 3 utakuwa nami Dr. Godwin Gunewe, balozi wa ufalme, balozi ambaye nimeandaliwa katika kipindi hiki cha mwisho kwa ajili ya kuweza kutangaza ufalme. Lakini utafuatilia pia katika YouTube live, na unaweza kwenda pia kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, Facebook, Twitter, WhatsApp, TikTok pia utapata vipande vipande vya mafundisho. YouTube pia kuna mafundisho mengine ya ufalme mengi ya kutosha. Tafadhali naomba usikose. Usikose pia vitabu. Kama unahitaji vitabu utanitafuta mimi, haviko bookshop yote utavipata kwangu. Namba 0762 60 94 68. Naomba nikushukuru sana kwa ajili ya kutenga muda kuwa pamoja nami, ikiwa tumebakiwa dakika moja. Usikose episode inayofuata.
Ni episode muhimu kwa sababu nakupa sasa ule utamu halisi wa ufalme, jinsi ufalme sasa ulivyorejeshwa, manake maisha ya ufalme, namna ambavyo walivyorejesha duniani, mpango, yani ile nimekuelezea mpango kwa overview, lakini sasa nakupa namna ambavyo serikali ya mbinguni sasa imeshuka duniani sasa kuja kukamilisha ule mpango wao. Ni kitu muhimu sana. Kuna elimu ya kipekee ambayo hujaikisikia tangu umezaliwa, tangu umekaa kwenye dini na madhehebu yako yote hujawahi kukisikia, kwa sababu hii elimu ilifichwa, ilipewa password. Sasa hizi nyakati za mwisho inafunuliwa ili watoto wote wa serikali ya mbinguni wajue habari ya nchi yao, ili warudi kwenye maisha ya kuitawala dunia wakati huu ambao tunasubiria utimilifu wa nyakati, ili dunia hii ikija kuondolewa, basi tuje kupewa dunia mpya, sisi tukitawala, Baba yetu wa mbinguni akitawala katika mbingu mpya, ule ule mfumo wa kwanza, kwa sababu mpango wa serikali ya mbinguni hauwezi kuzuilika. Naomba nikushukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV. Naomba tafadhali usikose vipindi vinavyokuja. Naomba serikali ya mbinguni ikubariki. Asante sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda.